Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga Sports weekend hii walicheza dhidi ya Simba Sports ambao ni mchezo wa wahisani au mchezo wa ngao ya jamii ambao ulichezwa kama ishara ya kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mwaka 2022 2023. Mchezo huu ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Yanga walifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1. Goli za Yanga zikifungwa na Fiston Kalala Mayele, lakini goli la Simba lilifungwa na Pape Ousmane Sakho. Katika mchezo huu miongoni mwa wachezaji walikuwa wanasubiriwa kwa hamu kucheza ni akina Aziz Ki, lakini pia na Bernard Morrison. Morrison aliingia akitokea benchi na alishangiliwa sana na mashabiki wa Yanga kwa sababu amerejea nyumbani. Lakini kuna kitu ambacho inawezekana ukifahamu. Bwana Morrison viatu alivyoingia navyo katika mechi hiyo dhidi ya Simba vilikuwa vimeandikwa jina la rais wa Yanga Hersi na bendera ya Ghana. Haijulikani kwa nini amefanya hivyo, lakini wengi wamehusisha kwamba inawezekana kwa sababu Engineer Hersi ndio alimsajili kwa mara ya kwanza Bernard Morrison hapa Tanzania na akaanza kuitumikia Yanga kwa kipindi cha miezi 6 tu, na Simba wakamdaka akaenda kutumikia Simba kwa miaka miwili. Sasa hivi wamemrejesha tena nyumbani baada ya maumivu makali ambayo waliumia wakapelekana mpaka kasi. So Morrison amefanya hivyo kutumia viatu vyake. Hii hapa ndio picha inaonyesha tukio zima la Morrison ambapo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kimtagi rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma, mwana producer wangu ni Edwin TZA.